Gentlemen, hit them up with this one.
Ukiwataja wasanii wa kike ambao kwa sasa wanakuja kwenye era yao ya muziki kwa hapa Bongo, kwenye muziki wa Bongo Flava, Abby Chams yupo hapa pia. Ni msanii ambaye anakuja kwa aina yake kutokana na baadhi ya muziki ambao anafanya, styles, tones, lakini pia uandishi na kadhalika. Na miongoni mwa kazi kubwa ambazo tayari amekwisha kuzifanya, yani kushiriki, ni single inaitwa Stay ambayo alishirikishwa na Rayvanny. Hii ni kazi ambayo ilitoka mapema kabisa mwaka huu 2022 Januari 12, na msanii kutokea 254 nchini Kenya Otile Brown ameonyesha kukunwa ama kuguswa na kipaji cha Abby Chams na kutamani kufanya naye kolabo. Kupitia Insta story alishare ni baadhi ya screenshot ya hii single Rayvanny featuring Abby Chams Stay, na hapo hapo kwenye hizo screenshot ambazo alikuwa akizishare kupitia kolabo hii ya Rayvanny pamoja na Abby Chams akaandika, akamtag Abby Chams na kusema mashallah, coming to Tanzania anytime inshallah, hoping to meet you queen, yani ikimaanisha kwamba atakuja nchini Tanzania kwa ajili tu ya kufanya naye kazi mwanadada huyo. Na Abby Chams pia ameweza kupokea wito wa Otile Brown, ambapo kupitia kwenye Insta story yake akashare, yani aka amereshare screenshot kutokea kwenye post ya Otile Brown via Insta story na kuandika asante sana, much love, you will find me at the airport, ikimaanisha kwamba atamsubiri, yani atamkuta akimgojea airport kuonyesha kwamba yupo tayari kumpokea. Otile Brown kutokea 254 sio mgeni sana kushirikiana na wasanii kutokea hapa nchini Tanzania. Tayari tumekwisha kuziona kolabo kubwa na wasanii mbalimbali wakubwa, for instance Alikiba, Jux, Harmonize, na hana ugeni kama ambavyo tumeziona kolabo zote ambazo zilitoka ushirikiano wake pamoja na wasanii hao kufanya vizuri. So huenda siku za hivi karibuni tukaipata kolabo kati ya wasanii hawa Otile Brown pamoja na Abby Chams. Gewe for Magic, hii hapa ni SNS Management.